Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri, wakati wa baraka, uzima tele wa rohoni na mwilini bila shaka. Na asubuhi ya leo au siku hii ya leo ya Jumapili, Mungu amenipa ujumbe kuhusu kukataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Haleluya. Kukataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Tuliendelea, tulikuwepo asubuhi, wenzetu wameondoka na sisi tunaendelea. Asubuhi nilitoa mfano nikisema kwamba kama kwa bahati nzuri au vyovyote, lakini una mtoto ambaye si wa nyumba yenu, mmemchukua huko, mmemwasili sijui au mmempata mtoto lakini sio wa familia yenu. Nikasema kwamba akiwa mdogo mnaweza mkamwambia chochote akaelewa, wala asifanye shida yoyote. Amen. Unaweza ukamwambia kwamba huu ndio urithi wako au huu sio urithi wako. Unaweza ukamwambia huu ndio ubini wako au huu ndio sio ubini wako. Unaweza ukasema mimi ni mama yako au sio mama yako, baba yako au sio baba yako. Chochote kile unaweza ukamwambia, kwa sababu yeye ni mtoto mdogo. Lakini pindi anapokuwa mtu mzima mwenye akili zake akitambua, walio wengi tunajua, tunafahamu, hasa watoto wa kiume wanatafuta baba yao aliko, wanatafuta mama aliko, si ndio? Wanatafuta ukoo wao uliko, wanatafuta ndugu zao waliko. Haleluya. Tukisoma katika Galatia, naomba tusome, nani kunisomea yupo jirani? Tusome katika Wagalatia 4:3.
Kadhalika na sisi tusipokuwa watoto
Tulipokuwa samani, kama utarudia tena.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Amina. Inaweza kuwa imetosha. Haleluya. Hapa maandiko yanaonyesha kwamba kuna watu wawili au kuna vipindi viwili. Kuna wakati ambao tulikuwa watoto. Anasema sisi tulipokuwa watoto, sasa tulikuwa tayari kutumikishwa kwa namna yoyote ile na kawaida za ulimwengu huu tulipokuwa watoto. Amen. Sisi tulipokuwa watoto tuliweza kutumikishwa, tuliweza kuwa watumwa, tuliweza kuwa chini ya mtu mwingine, tupende au tusipende, kwa sababu tulikuwa watoto wadogo. Kama nilivyosema kwamba ukiwa na mtoto ambaye ni mtoto hawezi kujitambua, unaweza ukamwambia jina lolote lile akakubali. Unaweza ukamwambia chochote kile akakubali. Unaweza ukamweka sehemu yoyote ile akaikubali. Unaweza ukamvika chochote kile akakubali. Hawezi kukataa kwa sababu yeye ni mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Waefeso 4:14, Waefeso 4:14
Inasema, hivyo tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, Kufuata njia za udanganyifu.
Haleluya. Anasema tusiwe tena watoto wachanga. Kwa hiyo hapa anatoa sifa za watoto wachanga. Watoto wachanga wanaweza wakatupwa huku na huku. Wanaweza wakachukuliwa na elimu ya kila aina kwa sababu wao ni watoto wachanga. Hawana uwezo wa kupambanua, hawana uwezo wa kuelewa kwa sababu ni watoto wachanga. Na maandiko yanasema kwamba tulipokuwa watoto wadogo, basi tulikuwa chini ya utumwa. Na hapa anasema kwamba tusiwe tena kama watoto wachanga, kwa sababu tabia ya watoto wachanga ni kuchukuliwa na upepo wa kila aina. Amen. Wanakuchukua wanasema sasa utakwenda kwa shangazi, huyu utakuwa unamuita shangazi, inabidi ukubali shangazi. Huyu sasa tulikosea, huyu muitage mama mdogo, unamuita. Huyu sasa una kokote kule unakotaka kwenda unakwenda. Ulisi wowote wanakuambia huu ni ulisi wako, unakubali. Hama hapa sasa twende huku, unakubali kwa sababu ni mtoto mdogo, mtoto mchanga, uelewa bado ni mdogo. Ujumbe wa leo nimesema kukataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Katika Waebrania mlango ambao ni wa msingi kwetu sasa. Haleluya.
Amen. Unasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana.
Subiri kwanza tufike wote. Tufike wote. Waebrania 11 24 mpaka 25. Tufike wote alafu tutasoma wote kwa pamoja. Bila shaka tumefika. Haya, sasa unaweza ukaendelea.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tumetoka kule juu, tumeziona sifa za mtoto mchanga. Sifa za mtoto, mtu anayeitwa mtoto, ni kwamba ujuzi wake ni kidogo, uwezo wake wa kufahamu mambo ni kidogo, uwezo wake wa kupambanua mambo ni kidogo. Kwa hiyo anaweza kuchukuliwa na kila imani, anaweza kuchukuliwa na kila upepo, anaweza kuchukuliwa na kila ushauri, anaweza kuchukuliwa na kila maneno, anaweza kuchukuliwa na kila elimu, anaweza kuchukuliwa na kila falsafa, anaweza kuchukuliwa na kila mtindo, anaweza kuchukuliwa na kila mila, kila desturi, kila utamaduni. Unamchukua kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, mtoto mchanga, hawezi kupambanua. Lakini sasa tunakuja kwa Ebrania, mahali ambapo ndo tunasimama, mahali penye kichwa cha somo letu. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Musa, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Haleluya, haleluya. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, mtu mzima, alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kama tunarudi nyuma stori ya Musa, tutaona kwamba Musa alizaliwa kipindi ambacho Wayahudi walikuwa uhamiaji, tunaweza tukasema wametoka Kanaani wamekuja Misri walipoletwa na ndugu yao Yusufu. Kwa hiyo wamekaa pale kwa muda mrefu sasa. Walikuwa na Farao wa kwanza aliyekuwa anawajua vizuri hawa watu wa Israeli au Waebrania.
Lakini sasa yule Farao ameshakufa. Kwa hiyo alipokufa, hawa Israeli waliendelea kuzaana sana na walionekana ni watu wenye nguvu. Waliendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa. Kwa hiyo lile eneo waliokuwa wamewapa lilikuwa linaanza kujaa sasa. Kwa hiyo mfalme akasema hawa watu baadaye watatuzidi, na wakitengeneza jeshi hapa inaweza kukaleta matatizo. Kwa hiyo wakaanza kuwachinja watoto wa kiume. Wakawaambia wale wakunga, madaktari na manesi wa kipindi hicho wawili ambao walikuwa maalum kwa ajili ya kuzalisha wanawake wa Kiebrania, akamwambia mtoto yoyote kama ni mwanamke huyo aishi, kama ni msichana, kama ni mtoto wa kiume mumuue. Kwa hiyo huyu naye amezaliwa kipindi hicho hicho, wakati huo huo wa harakati hizo. Lakini kwa bahati nzuri mama yake Yokebedi alipomzaa huyu mtoto, maandiko yanasema kwamba alipoona ni mzuri akamchukua. Alipomchukua akamtengenezea kisafina. Haleluya! Akamtengenezea kisafina. Alipotengeneza kile kisafina akakiweka lami ili maji yasije yakaingia ndani. Sijui alikuwa fundi huyo mama. Wanawake nani wanaweza, yes. Huyo mama akatengeneza hicho chombo. Alipotengeneza hicho chombo akaenda kumficha karibu na mto Nile. Akamweka kule. Haleluya, haleluya. Mama naye alikuwa na imani. Sijui kwa nini hawajamkumbuka hapo. Wangesema kwa imani Yokebedi aliweza kumficha mtoto wake wa kiume kwa sababu hakujali sasa kwamba kutakuwa na mbu, kutakuwa na wadudu, kutakuwa na nyoka, lakini alifanya hivyo akamficha kule. Alipomficha siku zikaenda, siku nyingine, kwa hiyo akawa anahudumia na dada yake Miriam, ndio anakuja kumwangalia kuona yuko salama, anamwangalia yuko salama. Siku nyingine mtoto wa binti Farao alikuwa anakuja mtoni kule kuvinjari mtoni, kwenda kuoga mtoni na wajakazi wake. Akakiona kile kisanduku. Alipokiona akamuona mtoto ndani. Kwa hiyo akamchukua akamfanya kuwa mtoto wake, akamwasili kwa lugha nyingine. Alijua kwamba huyu ni Mwebrania, ila mtoto mwenyewe ni mtoto mzuri. Kwa hiyo sasa nataka kumuhifadhi. Amen. Na Miriam kwa sababu alikuwa jirani akasema, umeokota mtoto? Na ni Mwebrania huyu. Sasa nitakutafutia mtu Mwebrania ambaye anaweza kanyonyesha. Ile binti ile ilikuwa lina akili, likaenda kuchukua mama yake. Haleluya. Kwa hiyo akamchukua mama yake akawa anamnyonyesha. Automatically Musa akawa ananyonya maziwa ya mama yake. Lakini wakati huo tayari ni mtoto wa binti Farao. Akasema mimi nitakupa hela ninyonyeshe huyo mtoto alafu utamrudisha. Kwa hiyo alipomaliza kumnyonyesha sijui miaka miwili akamrudisha mtoto wa binti Farao. Kwa hiyo akawa anaishi huku ikulu kwa binti Farao. Anakula chakula cha binti Farao. Haleluya. Anaishi maisha kama Misri. Ila yeye kimsingi ni Mwebrania. Ndani yeye ni Mwebrania. Lakini sasa kwa uso, kwa sura, kwa muonekano yeye ni Misri. Kwa hiyo angejua lugha ya Misri, angejua utamaduni wa Kimisri, angesoma shule za Kimisri, kama kutembea angetembea Kimisri. Kwa hiyo angekuwa na nidhamu zile za Kimisri, angekuwa na mambo yale ya Kimisri Misri, ila ndani yake yeye ni Mwebrania. Haleluya, haleluya. Sijajua ni wakati gani alikuja kufahamu, lakini maandiko yanaonyesha kwamba alikuja kufahamu kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Haleluya. Sijui, labda mama yake alipokuwa anamnyonyesha kikiwa kitoto kichanga, labda alikiambia, huwa nasikia mnasemaje wamama na mimi nimeona wamama anaongea na katoto. Unasikia mwanangu anakasemesha maneno mengi.
Haleluya. Kama mamangu pale. Si unakasemesha katoto? Anasema nako. Haleluya. Huenda huyo Yokebedi naye alikuwa anasema na mtoto. Na moja ya kusema na mtoto, alikuwa anasema maneno mazuri. Alikuwa anamhubiri Injili ya uzima kwamba wewe sio Misri, wewe mwanangu ni Mwebrania. Sawa? Kwa hiyo kitoto kilipokuwa kikubwa kwenye akili, unasema akili ya chini. Akili ya chini, ya juu sawa, mimi ni Misri, lakini akili ilikuwa imeshafundishwa, inawezekana. Haleluya. Lakini inawezekana wamama wa jirani, wamama wa ukiona mtoto ambaye sio wa kwako, unafikiri unaomwambia si wamama wa jirani, si ndio jamani? Si ndio wanatoroshaga hata wasichana wa kazi wamama wa jirani, sio? Ndio labda walimwambia kwamba wewe mtoto, pamoja na kwamba unajivuna hapo, lakini wewe sio Misri, wewe una asili ya vyovyote vile alivyopata kufahamu, vyovyote alipopata kujua, lakini alijua baadaye kwamba mimi ni Mwebrania. Haleluya. Huku kwenye ikulu ya Misri, huku ikulu ya Misri kulikuwa na kila kitu. Sawa? Kila starehe. Kwa sababu si ni ikulu jamani, Magogoni. Sawa? Kila kitu kiko vizuri. Kuna vyakula vya kutosha, kuna starehe za kutosha, utamaduni huku umekolea, kawaida zote za ulimwengu zipo huku, kwa sababu Misri kwa kipindi hicho ilikuwa juu, ndio eneo la, ndio nchi ambayo ilikuwa juu, kwa sababu ina utajiri wote. Yusufu wa watu amekusanya utajiri wote, ameweka akiba. Kwa hiyo watu wote wanakuja kununua vyakula Misri. Kwa hiyo Misri ilikuwa tajiri. Kwa hiyo ungeitwa mtoto wa binti Farao, wewe cheo kikubwa sana, mambo makubwa sana. Haleluya. Na kule kwingine Gosheni, sasa kule ambako wako wa Israeli, Waebrania, kule Gosheni sawa na kwenyewe, lakini kule ni watu dhaifu, watu wa kufanya mikazi, watu wa kupambana. Maandiko yanasema kwamba walikuwa wanabeba matofali ya moto na mawe ya moto kwa dhiki kubwa. Kwa hiyo ungewatazama watu wa kule ni kama wamenyong'onyea nyong'onyea. Kweli wanawake wana nguvu, wanazaa hata bila mkunga, lakini wamenyong'onyea kwa sababu kule kuna shida, kuna taabu, kuna misukosuko, kuna kudharauliwa, kuna kupuzwa, kuna kusemwa, kuna kudhihakiwa kule Gosheni. Lakini mtu fulani yuko huku anataka kufanya maamuzi. Mwambie mwenzio anataka kufanya maamuzi. Haleluya! Anataka kufanya maamuzi. Yuko huku anataka kufanya maamuzi kwa sababu amekuwa mtu mzima. Ukiwa mtoto wala huhitaji kufanya maamuzi. Unafanya nini? Mtoto utafanya maamuzi gani? Unaelewa? Huwezi kufanya maamuzi. Lakini ukiwa mtu mzima sasa, huyu anafanya maamuzi. Maandiko yanasema kwa imani. Kumbe ilipaswa iwe imani. Sio hivi hivi tu, ilikuwa ni kwa imani. Kuvuka bonde hili, kuacha huku mambo ya huku ili uende kule. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ilitakiwa iwe imani, sio kitu cha mchezo. Ndio maana Musa naye wamemweka kwenye orodha ya mababa wa imani au watu wa imani. Haleluya. Kwamba huyu naye kwa imani, kitendo hiki kilikuwa ni cha imani, kuondoka kwenye, jamani, huku pilau zilikuwa zinapikwa, matikiti, si ndio? Tikiti maji, sawa, bizari, giligilani, sijui na nini tena nyingine, na kila kitu. Kwa hiyo huku kunanukia, vyakula vinanukia, ni huku maisha yako safi kabisa, alafu na watumwa wao kule ndio wanajenga majengo na nini na kwa hiyo huku ni watu wa starehe, wanavaa magoldi baba.
Haleluya! Huku kila kitu kiko, lakini kule Goshen mambo sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maandiko yanasema kwa imani sasa huyu bwana alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Sielewi ilikuwaje, lakini watoto wakiwa wanataka kukataa utawaona ndio osha vyombo sasa, sioshi. Nenda na kutuma kule, siendi. Unajua tu huyu mtoto huyu ameshakumbuka, ameshaelewa, wenye kumueleza wamemweleza. Haleluya. Kuna maamuzi anataka kuyafanya. Fanya hivyo sasa, sifanyi. Unataka nini? Mimi namtaka baba yangu nielekeze aliko. Nataka mama. Haleluya. Kwa hiyo labda na Musa naye waliona tabia, waliona mwelekeo wake, waliona mwenendo wake, wakasema huyu bwana labda anabadilika. Haleluya. Kwa hiyo muda ukafika, alikataa. Tukisema kukataa, alikuwa anamaanisha kwamba alikataa urithi huu ulioko huku kwa Farao, kwa sababu huku kwa Farao angerithi kila kitu ambacho kilikuwa chini ya binti Farao. Kwa hiyo aliukataa urithi, aliutamani urithi ulioko kule. Haleluya. Aliutamani urithi kwa watu wa Mungu. Alikataa jina hili huku wanamuita mtoto wa binti Farao. Sasa hii sio nitaitweje mtoto wa binti Farao? Alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Haleluya. Alitaka kuitwa kwa jina lake kule. Aliyakataa mazuri ya huku, starehe za huku, muonekano mzuri wa huku, utajiri wa huku, hazina zote za huku. Haleluya. Anataka kurudi aende kwa wenzie, aende kwa wenzie. Haleluya. Aende kwenye asili yake, aende kwenye kule alikotoka. Kwa hiyo maandiko yanasema kwa imani alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Hii ilikuwa ni kazi, ni shughuli, ni maamuzi magumu mazito ambayo na sisi kuna wakati tuliwahi kuyaamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati ambapo watu wa Mungu waliamua. Namkumbuka binti mmoja, babangu alikuwa mchungaji, lakini namkumbuka binti mmoja, dada mmoja, of course sasa sio kwa kipindi hicho alikuwa binti na mimi nilikuwa kitoto, lakini namkumbuka yule dada alikuwa kwenye nyumba yao nzuri kabisa, yani yenye nafasi. Lakini mzee alipokuwa anapita pita katika kushuhudia na kuhubiri, akamshuhudia yule dada akaokoka. Kwa hiyo akaanza kuja kwetu kule, anakuja kusali. Lakini vita aliyopigwa ilikuwa kali mno. Yaani vita ile ilikuwa kali mno. Kila siku anakuja kanisani analia. Yaani kila siku anapokuja, akija tu, alikuwa anaitwa Fatuma. Akija Fatuma utamkuta macho yamevimba, alikuwa analia. Anasema kila siku nilipokuwa nataka kutoka nyumbani, kwa sababu ilibidi ni yake, wasio kasingizia kwamba nilikuwa wapi. Kwa hiyo alikuwa anasema naenda kusali kwa mama. Kipigo kinaanza. Uendi naenda, uendi naenda, uendi naenda, mpaka ukichoka mwenyewe sasa unamwachia. Kwa hiyo anakuja wakati mwingine anakuta ndio ibada inaisha, lakini ndio anakuja. Haleluya. Alichokuwa nakifanya baba yangu alisema wala hata ukichelewa njoo piga magoti. Alikuwa anaomba na muona babangu anaomba na yule binti, omba na yule. Lakini kule kwao wameacha kila kitu. Baadaye akaanza kama kuchakaa hivi, kwa sababu sasa hawawezi kumnunulia nguo, hawawezi kumjali tena. Sijajua hata shule sijui kama ilikuwaje, lakini mambo yalikuwa magumu mno kwa Fatuma. Yalikuwa magumu mno. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema kwamba Musa aliona ni afadhali kupata mateso pamoja na wenzie kuliko kujiburudisha, kuliko kujifaidisha, kuliko kula vinono, huku akijua kabisa kwamba huku ni mambo ya muda. Haleluya! Kumbe yako mambo ya milele na yako mambo ya wakati mfupi, na shida ndio iko hapo, kwa sababu huwa watu wanauliza swali hivi, wewe mwenyewe chagua, unaona ni kuzuri wapi, kwa shetani au kwa Mungu? Sasa ukiangalia kwa Mungu ni kama vile kama watu wamechelewa chelewa hivi, ni kama mambo hayaendiendi kwa haraka haraka, si ndio? Huko kwa shetani simple tu, yaani kupata kazi simple tu, si unatoa rushwa tu, sasa pa tayari umepata kazi, sio? Unaenda kule kama wewe mdada, basi unaachana nywele vizuri na sio kuchana tu, unatengeneza vizuri na heleni ndefu ndefu, basi naomba kazi. You get it? Simple. Lakini huku kwingine ni kama kugumu, kwa sababu lazima ufanye. Kwa hiyo ni kama rahisi hivi. Lakini Musa anasema kwamba aliona ni afadhali kupata mateso pamoja na wenzie kuliko kujiburudisha kwa raha ya kipindi kifupi. Haleluya. Ziko pande mbili hapa. Kuna upande huu ni upande wa Misri na raha zake, lakini ni za muda. Kuna upande huu ni kweli inaonekana kuna zikiziki, kweli kunaonekana kama kuna namna fulani, lakini ni za milele. Haleluya, ni ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viko vitu ambavyo unaweza ukavipata huku, sawa, lakini yako maamuzi ya kukataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Wengi siku hizi hawakatai. Wengi siku hizi hawakatai. Kwa Ukristo wa sasa hivi mambo yameanza kuwa nusu nusu. Asubuhi nimesema kwamba kuna vifaa viko vingi sana feki siku hizi mjini humu. Wakikutuma kununua redio, kaninunulie redio, aisee, ufanye kazi kubwa, kwa sababu kuipata ile ambayo wakikwambia nenda kanunue TV, ni shughuli pevu, si ndio? Haleluya. Tulikuwa tunanunua kichombo, hawa jamaa wameangalia kwa uangalifu sana, wanatafuta kwenye mtandao kipi kiko, kwa sababu feki ziko. Liko taifa fulani hivi nzuri sana kwa kutengeneza feki. Sasa na Wakristo nao wengine wako feki. And we don't want it. Haleluya. Tunataka Wakristo halisi halisi. Hujaokoka, hujaokoka. Umeokoka, umeokoka, si ndio? Huwezi kuwa katikati, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mweupe mwenyewe, mweusi mwenyewe. Kipodozi gani umetumia? Haleluya. Tunataka kama mweupe wewe mweupe, kama mweusi mweusi. Jumla jumla. Haleluya. Wako watu ambao hawakatai, wako katikati ndani. Sasa mimi ni Mwebrania. Ukimwambia Bwana asifiwe, sasa amina amina. Asifiwe sana. Tena wewe umekosea, usiseme Bwana, Bwana gani? Sema Yesu asifiwe. Ndani. Lakini nje ukimtesti sana unakuta hapana. Hapana. Watumishi wa Mungu wengi sasa hivi, kwa maana kwa kusema hivyo, lakini ukitesti sana, sasa kweli ni mhubiri mzuri wa Injili, lakini hapana, hapana. Mabinti wakitembea vibaya tu, yaani wakienda tayari wamenaswa. Nasema uongo? Haleluya. Lazima kukataa, na ni swala la imani, ni kuamini kwamba ninaenda kule na muamini Yesu pote pote. Ni kweli inaonekana kwamba ni kama kuguna kuna shida, lakini ni afadhali niende kule nikapate urithi wa milele kuliko kujiburudisha hapa kwa muda. Inakuwaga kazi. Kanisa la Musa Yeye Musa alihama moja kwa moja kutoka huko, alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao, akakataa. Alipowachukua wenzake pale Misri kwamba twende sasa jamani, turudi Kanaani, wale lile kanisa lake alilokuwa analiongoza yule mchungaji Musa alilokuwa analiongoza, lilipofika jangwani lilikuwa linatamani kurudi Misri, linakumbuka vyakula vya Misri, mishikaki ya Misri, nyama choma za Misri, si ndio? Matikiti ya Misri. Kwa hiyo ilikuwa inakumbuka, kanisa lilikuwa linakumbuka vitu vya kule. Kwa hiyo watu wale wa aina ile walikuwa wanakumbuka vitu vya kule. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na siku za siku hizi, siku hizi za siku hizi, siku za siku hizi watu wanakumbuka. Hey, wanakumbuka. Wanakumbuka. Sasa mimi nilipokuwa kule, hivi kama hapa ningefanya hivi. Kama hapa mimi ningefanya hivi. Nilipokuwa baba ningefanya hivi. Ningepola hapa hapa, mimi ningezulumu hapa nilipokuwa kule. Usikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Tulikataa kuitwa kwa hiari yetu, tulikataa kuitwa watoto wa binti Farao kwa hiari yetu wenyewe, hakushawishiwa. Maandiko hayasemi kwamba Musa walimwambia kwamba Bwana njoo huku, hamna. Aliamua yeye mwenyewe alipokuwa mtu mzima. Swala hapa ni mtu kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni kuwa mtu mzima. Swala hapa ni kuwa mtu mzima. Ukiwa mtoto basi utachukuliwa na kila upepo. Na sasa kuna upepo mwingi, pepo nyingi zinavuma, zingine zinatoka mashariki na kwenda magharibi, mwingine unatoka kaskazini na kwenda kule, na mwingine unarudi tena. Pepo ziko nyingi sasa hivi, unaweza ukayumbishwa ukiwa mtoto. Ukiwa bado ni mtoto utayumbishwa sana. Na mimi nakuombea usiyumbishwe, usiwe mtoto, uwe mtu mzima. Haleluya! Kataa kabisa kuitwa mtoto wa binti Farao, ila ina heshima kuitwa mtoto wa binti Farao. Ina heshima sana, ina ladha nzuri, inapendeza kwenye masikio, inasikika vizuri kabisa kusema mimi ni mtoto wa binti Farao kuliko kusema mimi ni Mwebrania. Wale wanaobeba mawe, vitofali vya moto, shida na tabu, hairidhishi sana, ila huku ina sound vizuri, inaposikika ina sound vizuri, mtoto wa binti Farao, ila sio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwenu. Kwa hiyo uko wakati wa kuhama, na wakati wa kuhama ni ule ambao mtu unakuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa mtu mzima ni wakati wa kuhama. Ukiwa mtoto mtoto, basi tutakuona unayumba yumba, una ushuhuda usioeleweka, unaanguka anguka, uendelee mbele vizuri, kwenye vikona kona tunakuona, tunasikitika tu sasa kwamba sijui kwa hiyo, sijui uko salama, sijui, lakini sasa unaendelea hivyo kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, na sisi tunaweza kukuchukulia mtoto mdogo bado labda atakuwa, ila na yenyewe ya kuleaga muda mrefu, Wakristo muda mrefu. Anyway, mchungaji hayupo, mambo haya labda huduma hiyo sio ya kwangu, lakini kuleaga mtu muda mrefu, hata wamama wanachokaga, yaani muda mrefu, mtoto miaka 2 atembee, miaka 3 atembee, 5 atembee, 4 kama ana tatizo labda, lakini amejiamulia yeye mwenyewe, wewe mtoto anza kutembea, mimi nimechoka wewe, tembea mimi. Miaka 7 sasa, wewe mtoto sasa ni wakati wa kwenda shuleni. Mimi nataka kuchezea vikopo wewe, mimi kwenda shuleni sitaki. Miaka 14 wewe mtoto sasa hamna wewe, mimi narudia darasa la pili. Miaka 14 darasa la pili. Mimi napenda utoto. Ni shida.
Asifiwe. Uko wakati wa kuhama, uko wakati wa kukataa kwamba sasa wakati umefika. Ni kweli mmenisaidia, ni kweli mmenilea, nimeishi kwenye mazingira yenu, kwenye utamaduni wenu, kwenye mila zenu, kwenye vitu vyenu, lakini sasa ni wakati wa kuuvua Umisri na uvua sasa hivi Umisri na vitu vyenu vyote, naondoka. Na ilimgharimu Musa, of course, kuhama kutoka huko kwenda huko, wakati mwingine inagharimu. Ilimgharimu kwa sababu ilibidi akimbie Misri kabisa, aondoke aende huko kuchunga kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema kwamba aliona ni afadhali kupata mateso, aliona ni afadhali awe mmojawapo wa wanaopata mateso, mmojawapo wa wanaopata shida pamoja na watakatifu, kwa sababu aliona kwamba kuteswa kwake ambako ni sawa na kuteswa kwa ajili ya Kristo ni faida kubwa kuliko kujiridhisha na mambo ya muda mfupi ya ulimwengu. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona kwamba huku kuna mambo yake, kuna taratibu zake, na huku kuna taratibu zake, kuna mambo yake. Wakati unaweza ukapata vitu vyote, wanaanza kukuambia bwana, hapa kuna biashara eh? Unaweza ukasema jamani, na nashukuru Mungu nimepata biashara nzuri kabisa, biashara yenyewe nzuri, inafanyika vizuri kabisa, tena mtaji ni kidogo, natumia mtaji kidogo. Hayupo mwendi hapa mjasiriamali, kidogo, mtaji kidogo, lakini napata faida kubwa kabisa, na iko mahali pazuri kabisa, biashara nzuri kabisa, biashara nzuri, lakini biashara yenyewe iko Misri. Tunafanya au hatufanyi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakuta viko vitu vizuri kabisa vya kuvutia, vya kumeremeta, lakini viko mahali ambapo wewe ni ngumu kwako lazima kujitofautisha. Ninachotaka kusisitiza sana, lazima, vinginevyo tutakuwa tunajichosha bure. Yaani wanatuita wewe mlokole. Jina hili kubwa sana. Wewe mlokole, alafu ndani hatuko walokole. Ndio maana mimi inaniuzi. Singependa vitu fake. Haleluya. Singependa Mkristo fake, hapana. Mkristo awe Mkristo kweli kweli, awe wa Kristo kweli kweli, awe Mkristo kweli kweli. Haleluya. Fake hapana. Kama bado hujaokoka, safi, iko vizuri. Sema jamani, mimi mwenzenu bado. Si mchungaji yuko hapa, unakuja na kuombesha. Au jamani, mimi imeshanishinda hii, mimi naondoka. Off you go. Si ndio? Unaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa roho ya kichungaji sio vizuri kuondoka, endelea kukaa tu. Mungu atakugusa siku nyingine. Lakini nataka kusema kwamba usiwe fake, usizungumze kitu ambacho hakijatendeka ndani yako. Wewe kama si mtu wa Kristo, sema mimi bado niko, mimi naitwa bado mtoto wa binti Farao. Bado mambo yangu yako huku. Bado lugha yangu bado iko huku. Vitu vyangu bado viko huku. Bado niko pamoja na huyu mama, bado. Mwenendo, akili yangu bado iko huku, bado niko hapa, sijarudi kwetu. Haleluya, haleluya. Inahitaji hatua ya imani kuvuka kwenda mahali pengine, kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo uko wakati wa kuondoka, uko wakati wa kuamua, uko wakati wa kukataa kwamba sasa wakati umefika, mimi sasa sio mtoto wa binti Farao tena. Kusema hivyo ina maana kwamba mimi sio wa ulimwengu huu tena. Kusema hivyo ina maana kwamba mimi sio wa kupata raha za aina hii, sio mtu wa kupata kazi ya aina hii, sio mtu wa kupata vitu vya aina hii. Uko urithi wangu mahali fulani. Tukisoma katika Wafilipi 3.
Filipi 3 mstari wa 7 neno nasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
Haleluya. Paulo anazungumza kuhusu kuhesabu hasara. Kuhesabu hasara. Lazima, ndio maana huwa tunasema kwamba mtu akiokoka haiwezekani tu kwamba ameokoka tu. Lazima uwe na ushuhuda. Lazima kuwe na ushuhuda. Lazima kuna vitu ambavyo uliviacha huku na kuna vitu ambavyo umevipokea. Lazima umekula hasara ya mambo fulani, umepokea vitu fulani. Viko vitu ambavyo unaona ni hasara. Maandiko yanasema kwamba yako mambo ambayo ulimwengu unashangaa kwamba kwa nini hamwendi haraka kuyakimbilia. Ulimwengu unashangaa kwamba hivi kwa nini hamwendi haraka kuyakimbilia mambo? Lakini ni kwa sababu tumehesabu hasara. Kwa hiyo lazima tutofautishe, iwe tofauti ya wazi kabisa kwamba tumehesabu hasara ya hiki na hiki na hiki na hiki. Wakati mwingine vingine ni vizuri tu, wala havina tatizo, lakini unahesabu tu kwamba hii nayo ni hasara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumezungumza na wachangiaji wengine wamezungumza kwamba hata miili yetu wakati mwingine tunaitoa dhabihu kwa ajili ya Mungu, tunaitoa sadaka kwa ajili ya Mungu, na yenyewe ni hasara. Mchungaji aliwahi kusema hapa, akisema mtu fulani akasema, sasa nyinyi mtakula hasara sasa. Kila siku mnakwenda kanisani, mnaenda lini? Jumanne saa Jumanne na nini? Jumatano saa sasa ndio ibada sasa mafundisho. Alhamisi saa Alhamisi kuna vijana mmoja vijana. Ijumaa sasa ndio kuna maombi ya mchana na jioni kesho. Jumamosi tunakuja hapa kwa ajili ya kusembua Jumamosi hapa. Alafu leo tunaingia mmoja kina mama, mmoja mama, jioni tena tunakuja kina baba sasa. Jumapili ndio usiseme sasa. Jumapili nzima yote tunaitumia. Ibada tunazo mbili sasa. Mtakula hasara ya muda na nguvu mtakazotumia, kwa sababu mnakaa hapa muda mrefu. Vijana wangu hao wanakaa hapa muda mrefu toka saa 1 pa wamefika mpaka tumalize ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamehesabu hasara. Amen.
Amen.
Sawa? Wamehesabu hasara kwa sababu wangetaka kufanya biashara, wangeenda kufanya biashara, si ndio wanangu? Muda huo wote ungekuwa umeuza vitu vingi. Lakini wamehesabu hasara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamehesabu hasara kwa ajili ya kumpata Kristo. Ila na kule na kwenyewe kuna hasara. Maana unaweza kukuta unakaa huko na kwenyewe huna hata la kufanya. Wanakuzungusha. Lakini yako mambo ambayo tumekula hasara kwa, yako mambo ambayo tumekula faida katika ufalme wa Mungu. Paulo anasema kwamba nilihesabu mambo yote kuwa hasara. Nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya kumpata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo ninachoweza kusema, ninachoweza kuzungumza na wewe, kataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Na kama ulikataa, wakati mwingine huwa inakumbusha kumbusha kwamba hivi wewe si ulikuwa mtoto wa binti Farao? Sawa, lakini endelea kukataa. Endelea kuyakataa mambo ambayo ulitoka nayo kwa binti Farao. Mwendo mliokuwa mnaenda, sijui binti Farao alikuwa anafundishaje kwenda kutembea, namna ya kujibu watu.
Namna ya kusema, namna ya kurudisha watu. Kama unayakumbuka, endelea kuyakataa kwamba hata ili hapa nilikuta kwa binti Farao, hata namna hii utamaduni huu niliukuta kwa binti Farao, uvivu huu wa kuomba huu ule uko kwa binti Farao, kuto kusoma neno la Mungu, hii ni shughuli ya binti Farao. Kwa binti Farao tunaangalia movie kuanzia asubuhi mpaka jioni. The City, sijui kule kwingine kuna nini, sijui kule, asubuhi mpaka jioni. Haleluya! Hakuna kipindi cha maombi, hakuna kwenda kushuhudia kule kwa binti Farao. Kataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mtu mzima sasa, umekuwa mkubwa. Haleluya! Una ufahamu. Yesu Kristo ametua Baba, Mungu Baba amemtuma.